Nakukumbusha dada, mwanamke unayeshindwa kujitambua. Haijalishi wewe ni mrembo kiasi gani au una elimu na mali kiasi gani, lakini vyema ukazingatia na kukumbuka haya machache. Dada yangu, pesa, majumba na magari sio kipimo cha utajiri wake, bali soma mawazo na maono yake kichwani mwake. Kuna wakati maono alionayo ni bora zaidi kuliko mali unazoziona leo hii. Wapo waliokuwa na maisha magumu, ila kwa kuwa walikuwa na ndoto za kufanikiwa, leo hii wana makampuni na mabiashara makubwa sana. Wakati wale waliokuwa matajiri zamani, leo hii wana hali mbaya kiuchumi. Acha tamaa. Dada, wanaume bora bado tupo kila kona ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na wala sio kazi kutupata, ila ni ngumu sana kutuvutia wanaume bora. Dada, wanaume tulio bora hatuvutiwi na urembo wako au nguo zako za nusu uchi, hatuvutiwi na sauti yako nyororo, wala hatuvutiwi na ufundi wako kufanya mapenzi kitandani. Umbo lako la mwili lililojigawa vizuri halitoshi kumvutia mwanaume bora. Sisi tunavutiwa na tabia njema na hali ya kujitambua kama mwanamke na thamani yako. Jiangalie, mwanamke mpumbavu ni yule ambaye anamdharau mwanaume. Dada, mali zinatafutwa na atafutaye siku zote hachoki. Waweza mvumilia baadaye mkafurahia pamoja maisha ya kula na kulala sehemu nzuri. Acha tamaa ya kutaka mafanikio ya muda mfupi. Dada yangu, unaponidharau leo au kumdharau mwanaume aliyekuwa bora na ukaamua kujichanganya na wanaume ambao ni tapeli wa mapenzi, ambao shida yao kubwa ni ngono, tambua muda utafika utajuta sana na utaumia sana, na wengi wanaendelea kuumia pale inapotokea mwanaume uliyemdharau leo anaoa mwanamke ambaye wewe ulimuona unamzidi kwa urembo. Na mbaya zaidi, mwanaume tapeli wa mapenzi anapokuacha kwa dharau na kukujaza mimba. Kabla hujasema wanaume wote ni mbwa, hebu tafakari kwanza, matendo yako ni masafi? Dada, acha kuishi kwa visasi na hasira. Ukituchukia wanaume kwa madai sisi ni wahuni, hatuwezi kutulia na mwanamke mmoja, kumbuka aina ya maisha uliyoyaishi huko nyuma ya kujichanganya na kila mwanaume. Mwanzo ulikosa msimamo, na ndio maana kila mwanaume mwenye pesa na mwenye mvuto alipokuja mbele yako ulimpatia nafasi. Lakini anapokuacha baada ya kukutumia unabaki na hasira. Leo unawachukia wanaume hata ambao hujawahi hata kuonana nao. Huu ni utaira. Hali ulionayo sasa, huenda tabia zako za nyuma zimechangia kukufikisha hapo ulipo. Jitunze, wanaume bora bado tupo kila sehemu. Usikate tamaa, bado unayo nafasi. Dada, naomba kumalizia kwa kusema huenda urembo uliokuwa nao sasa umerithi kwa mama yako au bibi yako. Hebu tafuta picha za hao watu walikuwaje enzi za ujana wao. Hakika walikuwa wanavutia sana, japo enzi zao urembo wa dukani haukuwepo. Ila wewe unabebwa na urembo wa dukani, basi unaonekana kuwa zaidi yao. Hebu beba picha zao kila mahali, tembea nazo na uone namna ambavyo wamezeeka na ngozi zao zilivyokunjamana. Hii kukumbushe kuwa urembo ni wa muda tu, maana umri unavyozidi kwenda urembo unatoweka, lakini tabia nzuri, uvumilivu na akili ya maisha ndio vitu vya kudumu milele. Na hayo ndiyo mambo yanayopelekea mwanaume bora kumuoa mwanamke wa kawaida kwa muonekano wao na mwenye akili kubwa ya maisha. Wewe endelea kuzungusha makalio kila mitaa na kila baa. Endelea kuwa mteja wa kila gesti na kila hoteli. Zifahamu kumbi zote za starehe za usiku katika mji wako, ila kamwe usiseme wanaume wote ni mbwa. Huenda mbwa ukawa ni wewe unayetangatanga na wanaume za watu kwa kukosa kujua unachokihitaji katika maisha. Hongereni sana wanawake ambao mnajitambua na mnaishi vyema, na pole kwa wale wanawake mnaojitambua ila kwa bahati mbaya mmepata wanaume ambao wanalingia maumbile yao ya kiume, ila wameshindwa kusimama kama vichwa vya familia, badala yake kuendekeza umalaya, ulevi na kuzalisha nje ya ndoa. Mungu atawalipia na kukuonyesha mlango wa kutokea. Neno langu sio sheria, sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka, ila usiwakwaze wengine. Usisahau kufuatilia masomo yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya manleonard. Asante kwa kunisikiliza.